Ni Maria. Shout out to Dico, Prince Dico on the beat, eh? Sio mbaya kabisa bana, ni Crazy Friday one more time. Tunapiga story mpaka baadaye sana. Na of course ni time kabisa kwanza kabisa kuangalia record zetu ambazo zipo kwenye countdown ndio tuelewe nani kabisa anakaa what position na vitu kama hivyo. Zaidi kabisa pia nahisi kwamba ni time ya kuingia kwenye story yetu ya kwanza this week. Of course na ni story ambayo inamhusu kabisa kabisa Rayvanny Vanny Boy na demu wake. Of course kumekuwa na lot of stories kabisa kwenye media, kwenye of course TV, radio na social media sana sana kuhusu uhusiano wa Rayvanny na of course mzazi mwenzake Fahyma.
Na flow nina
Lakini so far so good, story ambazo zimetokea ni kwamba ule video vixen ambao Rayvanny alimtumia kwenye I Love You, of course tunakumbuka kipindi Vanny Boy anaamua kufanya kama EP ya love songs peke yake kama ngoma tano. Ya kwanza ilikuwa I Love You, na kwenye ile video alimtumia video vixen fulani. Stories zikasambaa kwamba pengine ametoka na video vixen, na video vixen ndo kama alifanya ndoa yake kabisa na Fahyma kama ivunjike. Lakini stories ambazo zipo saizi ni kama ule video vixen ambao alikaa naye kwenye ile video amefanya harusi, yani ameolewa na mtu mwingine na harusi imefanywa already, so inatoa zile stories za Vanny Boy kutoka naye na kupanga vitu naye na vitu kama hivyo.
giving
So far so good, of course anaitwa Nana, ameshare picha kwenye Instagram na vitu kama hivyo akiwa kwenye harusi imeisha. On the other end of course Fahyma pia ameulizwa kuhusu hizi story, akasema kwamba ni kweli wamekuwa na shida na Vanny Boy Rayvanny, lakini wanajaribu kuweka mambo sawa, kila kitu kama ikiwa vizuri. Alikuwa anapiga story na The Playlist Times FM TZA, of course akafunguka mengi kabisa kuhusiana na huo dem ambaye alikaa kwenye video vixen na mwenyewe anahisi, akasema kwamba ni kweli kuna shida kati yake na Rayvanny, lakini kama watu wazima wanapiga kazi kabisa kabisa kuona kama kila kitu kama kinarudi vizuri, na akaitisha pia record ya Rayvanny Naogopa ipigwe. So hawako mbaya sana. So far so good, ule dem ameoa Rayvanny of course na dem wake saizi wanajaribu kama kusolve things zirudi sawa, lakini I think pili imekuwa ni story nzuri sababu ameitumia vizuri venye nafaa. I think ametoa a lot of records this time and toka time kabisa hizi stories zinaanza kutokea, ametoa album yake ama EP yake ya Flowers 2, music videos ziko nje na collaborations kibao, sio mbaya kabisa bana.
cheki.
So far so good, all good kabisa kabisa kwa Rayvanny Vanny Boy, sio mbaya. Story ya kwanza kabisa 0708633455. Of course I see a couple of guys wanaongea saizi. Shout out to of course Alfayo Kenya, unasema Alfayo Kenya uko pande hizo kabisa, heshima kwa mtaa Kiro Safi. Ongoma Classic tunabisha hadi 9 mchana. Asante mzee. Naona kama furahia itakuwa namba ngapi leo kwenye countdown. Kwenye SMS 9 nani kabisa kwa pande hizi bana, ama check kabisa na watu ambao wanasikiza. Bashira of course YY ngoma ipande daraja, nasikia nikiwa huko Tao bana, asante. Zima ikuwe top 3, Duluti YY ikuwe number 1, kijana atatumaliza hii mtani aje, sio mbaya kabisa, nakuja vizuri venye nafaa. Vipi koyo ni Nancy Lomwa full representing Masai, representing Maralal Samburu County na vote for Duluti yapande kwenye countdown hadi number 1, yani sio mbaya. Pull up selector mtakatifu, mtakatifu bwana, yani ngoma classic mtakatifu, sio mbaya kabisa bana. Yellow Fiesta ni Alizia from Nairobi, napigia kura ngoma ya Duluti YY, kura iingie number 1. One more time, jamaa anasema zima ni kali bana. Wewe niambie unaitwa nani kabisa ndio zima izime venye inafaa. Lakini saizi tuanze kabisa countdown. Number 20 for the first time kabisa inaingia record ya Ngoma Classic. Hii hapo imekuwa produced na Bernardo bana, Bernardo on the beat, yani furahia. Number 19 ni Niko Fiti ya M Benja, furahia ya.
It's Bernardo on the beat. It's Bernardo on the beat.
Ongoma Classic.